Jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala imetoa agizo kwa uongozi wa shule ya msingi Darajani iliyopo Tabata wilaya ya Ilala kwa kushirikiana na wazazi kuhakikisha inaondoa korongo hatarishi lililopo katika shule hiyo pamoja na kuweka uzio shuleni hapo ili kuwanusuru watoto wanaosoma katika shule hiyo.
Lililokuwa limeteremka hapa kwenda kule barabarani linaweza likahatarisha maisha ya watoto wetu. Hatuwezi kujua wala kumpangia Mwenyezi Mungu.
Katibu Jumuiya ya Wazazi wilaya Ilala Mtiti Mbasa Jirabi akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya wazazi na uongozi wa shule hiyo baada ya kutembelea na kujionea hali halisi, amesema hali ya mazingira iliyopo ni hatarishi kwa watoto lakini pia kwa majengo yaliyopo.
Angalia, tumekuta hili bonde ambalo liko nyuma yangu linaweza likahatarisha ubomoaji wa madarasa ambayo yamegharamiwa na serikali lakini yamegharamiwa na wananchi kwa ujumla. Sasa kipekee tukiwa kama jumuiya ya wazazi ambao tunashughulika na elimu, malezi, mazingira pamoja na afya na utamaduni pamoja na malezi ya watoto wetu, tumewajibika kikamilifu kuhakikisha shule zote tunaamua kwenda kuzifanyia utafiti na kuona kama kuna sehemu wana eneo hatarishi ili tuweze kulifanyia mchakato.
Kwa hiyo jamani, mimi niwaombe sana kupitia kikao hichi tushauriane, tutoke na mwafaka wa vitu vikubwa viwili. Japo mwenyekiti pia ametuongezea, ameongea swala la uvushaji. Jamani, kama wazazi, jukumu kubwa la mzazi ni kumlinda mwanafunzi, kumlinda mtoto wake, kumlinda kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo naombeni sana hili lililoongelewa kuhusu usalama wa watoto, naombeni hili tulizingatie.
Mwenyekiti kamati ya shule hiyo Brown Chababa amesema katika kikao hicho wamekubaliana kuwa kila mzazi kuchangia tofali 5 ikiwa ni hatua ya awali ya kukabiliana na changamoto zilizokuwapo.
Jambo la uzio ambao umekuwa ni shida kubwa katika shule yetu hapa, uzio ambao unaambatana na mipaka, kwa sababu shule yetu imeenda kuingiliwa na baadhi ya makazi ya watu ambayo yanatumika vibaya. Kuna mabiashara za bangi, biashara za pombe zinatusumbua sana kiasi cha kwamba inatuletea shida mpaka walimu wetu wanapata tabu. Imekuwa ni sehemu ya gereji kwenye eneo letu hili, watu wanajiingilia wanavyotaka. Lakini
Kama mvua zikinyesha kunatiririka maji mengi sana. Maji haya yanaonekana kabisa kwa siku za baadaye yataleta maafa makubwa, aidha ya kuleta shida kwenye madarasa ama kwa usalama wa watoto pia inakuwa sio sawa. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kujadili ajenda hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wafanyabiashara wadogo wa dagaa katika kijiji cha